Hey, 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 vibe nayo.
Vibe.
Ah, nakwambia, you even messed your hair almost.
Yeah, let me fix my hair.
Almost. Anyway, welcome guys. It is yet another Friday. Karibu kwa Udaku Kona. As usual, 5:30 kila Friday na kupata wapi? Udaku Kona.
Udaku Kona.
And stay tuned kuanzia mwanzo mpaka mwisho, usibanduke. My name is Anifa Kavira and obviously beside me is my beautiful lady once again.
The one in oh my God, I'm really trying to fix my hair. In the kusikiza house music. You have to like And you know mine is not natural, so unaweza ruka ruka iende kidogo.
You mess everything. Upepo ifanye ile kitu.
Yes, upepo ifanye like this, AC ifanye like that. Thank you for joining us.
Oh God.
As Anifa said, this is Udaku Kona, where we say each and every Friday inafai kupati hapa. And my name is Mwanamke Mweusi, or you can call me Mercy Waky.
Hey, hey.
Yes.
So mwanamke mweusi.
Ni house music. Na feel tu vibe.
Ah, ni house music that ka vibe.
Na unaona zile party za Kileleshwa na Hurlingham, wana dancing kama hizi.
Kazi ni kurukaruka tu, like ni kujump jump.
Yeah. Yes.
Anyway, so ngoma imetoka kuplay hapo inaitwa Mwaki. Ina feature Sophia and Zeb.
Okay.
So basically Sophia is a Kenyan lady, a Kikuyu lady, kama venye umesikia the language.
Okay.
And basically, you know venye musicians wengine before wajulikane or something, they usually try their luck. You create anything, like unaweza andika ngoma, you sing it, and then your vocals unaiweka kwa, like you sing a vocal pack, you can post it in different kind of websites, and by any luck a producer can find it, aitumie kutengeneza beats and everything, and by chance you can benefit from it or not. So Sophia is lucky enough that Zab recognized that. Zab is a producer from United States. I recognized that music, akasema, I can work with this music, it has a nice taste, a nice something. So he worked on it, and fortunately it boomed. It boomed, like all over, all over.
It's
And just so you know, it was the first song, first Kenyan song kuwa streamed in Spotify with 2.4 million, I think 2.4 million streams in Spotify in just a week tangu ikuwe released.
okay.
So Mercy Waky, tell us the definition of Mwaki. You know me, I'm just like vibing and I'm like, oh, I don't, what am I even saying?
Yeah, I did my research. I'm also not from that tribe, but Mwaki means fire. So the story behind this song is that it's like the husband, he was not supposed to marry a certain husband because he's Mwaki.
Okay. Okay.
Mwaki is like, we can say ni kama ni ule mbaya, ni kama wale wazazi wenye unajua tu huwezi omba ruhusa ufanye kitu.
Wale wakali.
Exactly, mkali, that's the word I'm looking for.
Oh, wow.
So the husband is Mwaki, but he's saying na alikuwa ameambiwa simuoe. So ako zile ze no no odhamire means labda uhame.
Oh.
Labda uhame sasa. Juu ulimuoa na uliambiwa usimuoe, now itabidi sasa umehama. And then the beats, imagine the beats are just in my head.
Itabidi utoke juu umemoa.
I'm just like, no, no. Yeah, and she went on to appreciate people for streaming. And as you have said, she was lucky enough to meet the guy who was like, because I remember ulikuwa unaniambia kuna producers watatumia and they won't pay you anything.
Yeah. They won't. Because you'll get something from the website, so they assume it's more than enough. So if they use, if wakitumia tune yako, si lazima wakulipe on their own. But Zab alikuwa like, no, I can't use this amazing voice nitengeneze this killer beat and I'm not profiting that person.
Yeah. So the profits were 50-50.
Yeah, they were like it's still coming in, so bado anapata her share.
Still, that is good.
I know.
And this is to go to all Kenyans, artists to be specific, when wanasema, oh, Kenyan music, oh, this girl sang Kikuyu, and it's like five sentences, my G.
Yeah.
And it's all over, even on Spotify. So what wacha kusema, oh, mziki yetu haipendwi. Just be creative, be different, and take a risk. Kwa sababu kuweka kwa website ambayo you're not sure you're going to get returns, that means she's a business lady.
Yeah.
She's like, I'm going to do it.
She is.
However it goes, I love music either way. Whichever comes, let it come. Sindio? I feel like Music Corner imekuwa ni hii hata si Music Corner.
Yeah.
Hii this is the show.
This is the entire show.
This is the entire show.
Like we are moving.
The entire show is Mwaki. You know what I'm saying? The entire show.
Mwaki theme.
And it's about to be hot because, yeah, hapo ndipo tumefungia Music Corner in case you're wondering.
Yeah.
And back to our Kenya and back to reality after Mwaki. And I hope you're listening to this song, even after the news we are about to give you in Dakua this beautiful Friday. So Kindiki is at it again, and he said that the replacement of ID is from 2,000 to 1,000. And taking ID now, which was, I don't know if it was free, nasikia ni from 300 sasa, but certificate naona pia zimepunguzwa.
Yeah. Yeah.
So it was gazetted, but after the parliament, kuna mtu ali issue an issue. Oh, by the way, kuna mtu ali issue an issue.
Issue an issue. Oh, okay.
Like after imeenda kwa parliament, they were like, okay, maybe we are doing too much. Let's come down kidogo. Let's come, Zakayo, shuka kidogo. And looks like Zakayo ametoka from branch A To branch B.
Punguza.
Na hope before the next year atakuwa na sisi kwa ground, atuelewe uchungu yetu, si ndio?
Atakuwa kabisa. Yes.
Yeah, so at least watu wa 2000 ID, memes za 2000 ID sasa hatuwezi tumia tena.
Sasa ni 1000.
Sasa mtafute memes za 1000, si ndio?
1000 process, anzisha process.
Yeah, and also the CS, Moses Kuria, went on and said that good news is coming. And while I was watching this time, the president was addressing kwa parliament. And nikiangalia Moses Kuria vile alikuwa anasema, the CS of trade, ni bado baba yetu, kumbe kwa parliament alisema by next month deni yote itakuwa imemalizwa.
Our efforts to stabilize the situation have yielded such progress that next month, in December, we will be able to settle the first Kenya shillings $300 million or 500 billion Kenya shillings installment of the US dollars 2 billion Eurobond debt that falls due next year. I can now confirm with confidence that we will and we shall pay the debt that has become a source of much concern to citizens, markets, and our partners.
So that was the good news.
I don't know, but kulingana na vile wanaongea, just piling up, I'm like, pick from here, pick from here. And then the president is like, yeah, so we are like, so the good news is like deni italipa.
So we put two and two in together, unapata four, and you're like,
Do you think tunaweza maliza deni by next month?
But I feel like si ati deni, I don't think ni deni italipwa yote because hii deni ni mingi. Most probably anapanga, maybe anafanya ile design ya kuchanga changa alafu unalipa kama in installment ama unaanza kulipa. Juu deni bado iko imeanza kulipwa. So ana plan aanze kulipa instead of kuendelesha kukopa na yenye ilikuwa ishakopwa haijaanza kulipwa. So I feel like anaanza kudeposit most probably.
Yeah, because I know how those banks that Kopesha work is that once you're given money, the more you stay without paying, the profits, just like any other bank.
Yeah.
But you can imagine now with the profits, it's going to be really hard for us.
Exactly.
But the spokesman of the eish, Jesus, karibu niseme White House, wacha tu tuseme the government.
The government.
The spokesman of the government said that tuko na around 2 trillion just from gifts. And are they really gifts? Kwa sababu we know the president was in Dubai. I don't know that that guy was undergoing surgery. I didn't follow it much because honestly, unless I'm going to Dubai to skate and ski and bask, not, it's none of my and ride on skateboards, it's none of my business.
Oh, okay, okay. And be in boats.
So 2 trillion.
Hey, hey.
Unaona just wachukue, angechukua tu ido alipe like 2 trillion itakuwa imecover. Ama ni sisi tunafanya hesabu
So like unajua yeye alikuwa amesema hizi trips zenye alikuwa na make imetuletea profit. Like imetuletea 2 trillion.
2 trillion, yeah.
But ukiangalia na deni tuko nayo, hiyo hata si quarter ya the deni yenye iko.
So bado
I think we still have like a long way to go, and taxes, I'm very sure sijui kama itaendelea kuongezeka juu we have a long way to go na bado pesa inahitajika kwa hii country, like I don't know economy itaenda namna gani.
yeah. But at least naona petroli ilianguka na 2 bob.
2 bob.
Well, guys, tukue watu wa appreciate small steps, baby steps, si ndio?
Okay.
Pole pole tutafika kilele.
Okay. Mos mos.
Haya, and on to other things is that the MP proposes 1 million fine for Kenyans selling nuts without permit. Now, if you have seen those people, if there are people who are really appreciate, ni watu ambao wanajituma. Like unaona mboys amezunguka na kando kadogo kamejaa njugu hivi, anauza na two papers akizunguka.
Yeah. Kabesheni hivi. Kanjugu ama tu crisps, yeah.
Wengine ni crisps. Yani, even I wonder if those arms zinakuanga.
Yeah, wanashikanga hivi then unaweza mwangalia, juu mimi kuanga curious.
Unaona mtu amekelea hapa.
Mtu amebeba box hivi. So nakuanga like nimwangalia atafika mpaka wapi. Na ako hivi the same same road, akienda tu straight hachoki na maybe hajatoka penye umekuwa, like ametoka far from that place.
Yeah.
So me I'm like, these people are really struggling out here.
Yeah, they really try.
And that's unajua njugu huku nje ni biashara ndogo ndogo yenye mtu anaweza fanya. Sasa una expect huyu mtu akilipa tax na maybe ni kitu ya 10 bob, utamtax nini hapo?
Yeah, but I don't know if they're being charged like 1 million, what is even this profit ya mse? Maybe ni 10 bob, 20 bob.
Yeah.
Saizi kwanza with this weather ya mvua, you can imagine vile wanazunguka, and I don't know if it's making sense. Sijui kama ni kuwatishia wache kuzunguka kwa streets pia wao wasettle, but kuna utamu ya njugu yenye inazungushwa na njugu yenye utabuy kwa supermarket.
But still, yeah.
Like honestly, like there's just like a huge, huge difference. But you tell me. But also, as we are saying, the government has 2 trillion. We are paying the debt by next month. We also have another thing that is coming. After this short break, we will tell you what JKIA did. We'll be right back. This is Udaku Konna.
Ever the best. Hallelujah.
Welcome back. This is Udaku Konna. 0719 144 144 is the number. YOUNIB Media TV, YouTube, YOUNIB TV underscore and YOUNIB_TV Instagram and YOUNIB TV TikTok.
Yes.
Najua TikTok pale kidogo tumelala, but trust me, ni content zinajaa tu hivi, tutakuja tukizirelease. Also, yeah, thank you for joining in. We also, kama kawaida, you'll know we'll be reading your comments at the end of it. Before we went for the break, we were talking about the government and a video, somebody posted a video of JKIA, that is Jomo Kenyatta International Airport, which was leaking. Okay, when I say leakage, it's not drip drip like ta ile drop. It's like bruv.
Pouring.
It's like pouring.
Pouring.
Ameloa. You remember ameloa? Once again, ameloa.
Like for real. Guys, this is Terminal 1C. That's how it's raining. It's leaking all over. Even to the counters. Just check. How about it? This is Terminal 1C. While operations are ongoing. Very, very serious. Damn.
So JKIA, I think this guy alikuwa kwa terminal ama stage yenye, not stage, watu hatujaenda hapo, Mungu atusaidie, tutaelewa hizi terms once in a while.
We will understand.
We will understand them. But for the meantime, tafadhali kaa na sisi, kaa na sisi. So this guy, I think nilikuwa nimeona ni ya Qatar. Even his accent, you could tell he was maybe going to the Arabs or something.
Yeah.
And honestly, JKIA has so much respect in East Africa.
Yeah.
So I was like, kwanza mna harass watu. I don't know if this is a curse because of how you're harassing people. Ama it was so shameful. Nilikuwa nadhani ni edit. At first I was like, nah, JKIA cannot.
This is not true until uko na mpaka imeenda kwa wale wase wenye wana yeah.
Yeah, kwa terminals, and I'm like, wow, it's JKIA.
It is. And to make matters worse, JKIA, it was renovated like 2 years ago.
Waliiba pesa.
For real, hiyo stuff ili renovated like 2 years ago. Sasa I'm wondering, kwani walitumia fake things ama hawakuweka the genuine thing yenye ilikuwa nafaa kutengenezwa nayo? Juu JKIA is like an entrance kuingia nchi. You have to pass through there kama unatumia ndege. Juu like example, kama maybe nakuja kukutembelea and nipata your entrance inakaa vile inataka, ndafikiriaje huko ndani venye kunakaa? Sasa the entrance inakaa that messy, what about inside?
Wow, me, I don't know if the government.
Hatuonyeshi picha mzuri kwa wenye wanaingia, for real.
What? I keep on saying, I don't know if we are doing things intentionally. Ni kama watu walienda wakatoboa ndio. I think maybe the government does not want tourism. Maybe it's high time for domestic.
Wait, what? Why hapana?
No, last time nilisema they are harassing us.
Utafanya intentional.
Sahi ni leakage na wanaruhusu ipost. You know, me always believe, maybe too much movies, but I believe the government is so powerful in a way that wako na wasee wa IT. Now this is my mind. Forgive me. So wako na wasee wa IT.
So time yenye kuna msee anachukua video kaa hiyo na ni against the government, watu wa IT wako alert, they're like, "Somebody's at JKIA trying to embarrass us. Una hack hiyo video, haitafikia internet." Like, I feel sometimes like e government is not as powerful vile nimeiweka in my mind. Like, kuna vitu hata zingewahi fika kwa social media.
Azingewahi, inge stick tu huko.
Like, bruv, never. Ni kama time ya Moi, una confuse jina ati raisi wa Kenya unasema Magufuli. You, bro, you don't have work. Like, watu walikuanga, you're walking on eggshells.
Very careful.
Hivi eggshells na mwiba ndio unatembelea. So nowadays I see some things, I'm like, where is the government? Like, hii ni JKIA.
Like a whole international airport.
Na mnaruhusu mtu wa post and whatever is at risk, vile umesema wageni, like entrance yako tells a lot about your house.
Yeah, a lot of people are watching this. Watu wengi wana watch.
Goodness. Oh my goodness. And as we are talking about JKIA, and guess who needs renovation and has been given, let me check, I don't want to, let's you say what, 167 million. Kenya National Theatre has been given 167 million by the government and the CS of Sports, Ababu nilikuwa namuona huko wa sports.
Yeah.
But nilisikia amepewa sports peke yake ya focus, tena namuona kwa entertainment, but kama anafanya kazi, it is well with me.
Ako all over.
So KNT itakuwa inafungwa for 6 months. Again, that's why I'm telling you that this government ni kama iko so intentional. Tell me why it's prime time again for like ads.
Yeah.
Mimi wacha nikwambie, me I want to go see, I want to go watch play ya Jesus akizaliwa December kwa KNT.
Everything. Everything. Live, live.
Alafu mnafunga KNT, like bad timing again. Mbona wangefanya January huko? 6 months, that means next year wase wote wenye wanaendanga huko job, where are they? Did they consider?
I don't think I'm not even sure if maybe hiyo pesa yenye wameweka kwa renovation maybe pia ina include kusaidia hao wasee. I don't even know. But what I'm saying is that's a lot of money. Na hiyo that theater si ile kubwa sana.
It's not big.
Sijui wanapanga kuweka nini. Aki ndakuwa very curious kuangalia venye itakaa after the renovation. That money is a lot.
Hope it will be the tallest building in Nairobi.
That money is a lot. And I'm wondering kwa wale wenye already walikuwa sha book that place, juu kuna a lot of places zinakaa mingi this December, watu wengi wanaendanga kuwatch live events, and sijui kama wenye walikuwa sha book kama wamerudishiwa pesa, kama kuna compensation ama ni kupostpone your whole event.
Let me tell you, it is so sad kwa sababu mi sielewi, like bad timing. And again, I don't know what they're doing.
Very
But kuna mtu alikuwa anasema at least maybe watajenga space yenye itakuwa enough for all content creators.
okay.
So watoke kwa streets. Yes, tulipewa ruhusa ya kushoot kwa streets, but again, iko na limitations.
Kuna restriction.
So if they are going for something, if I was to be asked, wajenge building yenye ni refu, floor 1 ya editors, floor 2 ni ya maphotographers.
Ushapanga.
In my head I'm just like, hiyo 167 billion wanitafute.
Usha arrange. So kutafuta ka architecture hapo. See, hey, they should this is a great mind.
Thank you. Thank you. So I hope that 167 million, honestly, it will be utilized kwa sababu, ay, and as the people are being given money, why government also wants us to stop eating chicken in CBD and Nairobi streets.
It worth it. Ikuwe worth it. Hey.
Now, tell me why I am not right.
Ooh.
This government inajua kutuchezea psychology.
But basically what they're saying is some chickens are as it like watu wanakatakata ama wanatengeneza hizo chickens in their household bila any health inspection, bila anything, bila any permit. Wanatengeneza tu kwa nyumba, alafu inaenda inaanza kukuwa prepared outside kwa alafu kwa street, alafu mnakula. So they're like ku avoid any stomach issues, any health problems. Sasa wako like msikule kitu yenye itakuwa inspectiwa na watu wa health. So like sijui kama wanatry pia kutusave pia, juu sometimes vitu zingine kwa streets huko nje, he
Hey. Anifa, again, wrong timing. Imagine unaambia Mluya ametoka Shihondo, ameshukishwa Afya Center.
ati
Eh? Amemiss kuku. Eh? Na ni December inakuja. Kwanza vile zinakujanga mingi kwa matatu, najua kwanza hii December, hii month lakini hizo kuku sijui pigwa na nini na upepo.
zinakuja kwa mati hivi.
I think hata wangeongelelea animal rights, kwa sababu the way I see animals being handled in Kenya, hiyo inge make sense.
Zishazoea
But telling like there's so many street food, ndio ufike ni chicken, like tell us why.
yeah,
Kama ni KFC mnataka kufunga, endeni mfunge KFC. Ama mnataka tukule KFC, tuambieni tunataka kila mtu akule KFC ama Chicken Inn.
because standards.
Lakini msituambie tusikule kuku kwa streets na kuna motura, kuna mahindi choma, kuna vitu mingi sana kwa street, kuna mayai, kuna smocha.
Smocha.
Like mbona kuku? Kuku pono zimekuliwa for the longest na tunajuanga ni za kudungwa and we still eat.
Man, man, na watu wachoki mpaka unaambiwa usikule mfupa na unakula mpaka mfupa.
Hiyo sasa ndio unadhogona, unanzwinzwin.
Eh, yote hakuna kitu naacha hadi umbo ipati shit, ipati kitu.
Let me tell you, but if the government is really like concerned, why do we have, like now, I remember now, if you're talking about food inspection and stuff, like where are For the longest time, kuna time hata watu marappers even made fun of it.
Yeah.
I remember the rappers rapping about it. Like paka zimewekwa kwa smocha, like kwa samosa. Kuna time yenye wanyama walikuwa wanachinjwa.
Yeah, nakumbuka wanawekwa kwa simu.
Na right now it is donkeys, and guess who was arrested? Na zilikuwa zinaenda Kayole. Watu wangu wa Kayole, aki tumeni SMS if you guys are okay. Kwa sababu now a guy was arrested, oh my God, ferrying 30 slaughtered donkeys to Kayole.
Hai.
Now, if the government is really concerned, ndio nakwambia kama wanafanya kitu wafanye perfectly. Now, tusikule kuku, tukule donkey.
Ha.
You understand? Like if you'll make us believe that you're really doing good job, make sure the curve is right.
Iko kila mahali, like ina cover everywhere.
The curve is linear, like curve iko kila mahali. Lakini usiambie mtu sikule kuku, alafu kidogo kidogo ghafla bin vu chambilecho wahenga, watu wanakula donkey and they are not inspected.
Uko na donkey.
And I was hearing somebody say donkey haina shida, but under inspection kuna treatment inafaa i go through ndio ikuliwe.
Treatment.
So kuku, donkey, bruv.
But I feel like hii pressure ya nyama kupanda, vitu kupanda, watu wanafanya literally anything.
Kenyans are so innovative.
Literally anything. At least ndo apate ile enye anaweza sort bills zake na alishe watu wenye anajua or something.
Yeah.
But at the end of the day, you have to consider watu wenye wana feed on what you're selling. At the same time, tujakataa you're trying to survive and hizo vitu zote, but still consider ule mwenye unataka kupromote. Juu hata yeye ni mtoto wa mtu, hata yeye ako na familia mahali, hata yeye pia anategemewa. If anything happens to that person, haujui watu wangapi wanakuwa affected, na the cause.
Yeah, I feel like starting a hashtag. It's hashtag punda amechoka lakini msiwaue tu wakule. Like yes, the donkeys are tired.
Longest hashtag, but yay.
Longest hashtag.
But yay.
Yeah, so another thing about food inspections and stuff is that in Tana River, a woman was arrested with her business partner after, wacha nikwambie story ni ya ajabu. Because hao watu, they were, you see what I did there?
I see that.
Hao watu walikuwa wanachukua mchanga, alafu wanaweka kwa hii cover ya unga inaitwa Ajab. Wanauza sand as flour or flour, unga ya chapati, but it's flour.
Flour.
So walikuwa wanachukua, wanaweka hapo, wanauzia watu kama unga ya chapo. Kuna scenario ulinipea na ikanihit.
We.
Hebu tell that scenario.
Sasa I'm wondering kama angekuwa anafanya pia kwa unga ugali. Unajua kuna wale wasee amenunua unga iko tu, ana trust that company wholeheartedly. Maji imechemka kabisa, hata haangalii, anachukua tu kaa ashaweka. Sasa you imagine umewekewa mchanga, you're like ushaweka mara moja unaanza kusonga. Pate ni mchanga.
The pressure.
The disappointment, the heartbreak, juu umewaste mafuta, kama ni mafuta, kama ni gas, kama ni koko, ndio hiyo maji imechemka.
That is a lot.
Hata kama ni entrepreneurship. This is too much.
But it's where the aki ni vile mambo inaendelea na watu, every man for himself right now, actually.
Oh gosh.
Every man for himself.
So do anything to survive.
So yeah, but no, it's not right.
Yeah, it's not.
Hebu tupeleke break juu ya hiyo story.
It's not. Anyway, just story. Acha tuende break, we'll be right back. Usiende mbali.
Ever the best. Hallelujah.
Welcome back, guys. This is still Udaku Konna, and 0719 144 144 is still our number. And as venye tunasemanga kila time, usisahau kuandika #UdakuKonna.
Kona.
So hapa we still have like some few messages I'm going to read. Hello YOUNIB, I'm Petty kutoka Macha. Macha. Show iko lit na gotea sis Marieta.
Macha.
Marieta umesalimiwa. Posh na mpoa wangu Felo. Mpoa wako Felo akiwa Makueni. Yeah?
Si mbali, si long distance.
Yeah, Macha na Makueni.
Machakos na Makueni.
Very close.
Mayo.
Hi YOUNIB, I'm Joe. I like the show. Thanks YOUNIB. I say hello to my family in Nairobi. Familia ya Joe mmegotewa. We also have Deno from Kitengela. Nimekrashia huyo dem mnene.
Hey!
Okay.
The chubby one, the chubby.
Okay.
Peana namba, Anifa.
Kona crushi. Ni DM, ni DM.
Peana socials.
Come on.
Tumekawia. Hey.
So Facebook ni Anifa Kavira, Instagram Kavira, wendo ni search Mercy Waky, it's your turn. Ama utasema baadaye.
Maliza. Mimi nitaendeleza.
Sawa. Hi YOUNIB TV, ni Mercy, tuna watch tukiwa na Sharon and Joy from Kasarani na show iko poa. Thank you for loving the show. Hello YOUNIB TV, I'm Joy watching from Rongai na gotea besti wangu Tess akiwa Ngong. Show iko lit sana. Thank you for loving the show as well. Hi YOUNIB TV, I'm that boy Prince tuned in from Utawala. Show iko lit. Watu wa Utawala ni aje?
Watawala.
Watu wa Utawala.
Tawaleni comment sections tafadhali, tunapenda.
Hi, hello, Siri ni Doreen from Kilimani. I really love you guys. We really love you too.
We love it too.
Thank you for watching as well. Hi, ni Jimmy. Hi, ni Jimmy. Show iko lit from Kiserian. Watu wa Kiserian. Thank you for staying tuned.
Yes. But every time we always have messages from Kiserian.
Yeah, watu wa Kiserian, Utawala pia.
Yeah, Utawala, Buruburu.
Kuna Buruburu sometimes, Machakos, hadi Vasha, Naivasha.
And Kiambu, Thika, Vasha.
Guys, oh, we really appreciate you sana.
Guys. Asanteni. Yeah, and on my social, umemaliza nisikukate? Ah, okay.
No.
And on my socials, it's Mercy Waky or Mwanamke Mweusi on all social media platforms.
They keep coming, but
Na zenye tutakuwa tuna post hapa ni the mic hostess. Nili notice kuna vitu watu wa Instagram pia wanataka kuona videos zetu.
yeah. Yeah.
So Anifa and I post them there at Mercy Waky ama the mic hostess. Si ndio?
Yeah.
Haya, sawa sawa. Now hii segment tulifanyanga itakuwa ya lifestyle na ni kama Anifa anafanya series ya relationship. By the way, kama unawatchingi YOUNIB, pia kwa TV kuna series ya relationship. Na bado hapa Anifa aliamua atakuwa anawapeleka na mambo ya relationships kwa sababu mmefunga shule. Now you and your boyfriend spend more time together, you're getting on each other's nerve.
Yeah.
Huyu ndiye atawapea tips. But apart from lifestyle, tuliamua pia videos ambazo zimetu crack kidogo, we will be sharing them.
Yeah.
But news incoming is that Shix Kapienga stars in a film called Kiza. So that is set to be premium on 24th November at Anga Diamond Plaza.
We must go see that.
The reason why Anifa is saying we must go see that, Anifa and I share the same birthday, November 24th.
It's our day.
So hiyo siku tumeamua we are going.
Hey. To support our girl.
I need to do my nails though. Ndio tukienda to nini.
You have to be like,
Yeah. I'll be like, my name is, yeah. So if you want to see us, 24th November tutakuwa huko. Yeah, and also another thing is that Huddah Monroe, form ya December imejipa. Huddah Monroe, our superstar, our supermodel, amekuwa engaged.
it's fine.
Na unajua alisema nini? All of you are invited to her wedding.
Wow.
Lakini sasa mimi naona itakuwa Dubai alafu tukose fare.
Walai hatuna fare. Unless kama tuma fare individually.
Lakini huyo mseme amemoa anakaa fine, anakaa ni kaa wa royal family hivi.
Yeah. Ai. Nakwambia huyo dem, she was worth the wait. Alingoja akapata ule hali yangu.
At 35 amepata the love of her life.
Man, nalipata mtu.
That it's never too early, it's never too late.
Hey.
Wengine wanapata love at 12, wengine 30, wengine 50.
Exactly. 12. Oh.
Kuna watu walianzanga kudate from 12, wakadate through high school and they are married.
Wow.
Yeah, so exactly.
Yeah, I know some people actually.
So I think that is it. And also something now as I close up mambo ya mtandao is that Nyako to declare her TikTok gifts and earnings to the German government. Now I know we are really complaining here, but if you ask me, tukipelekwa German sidhani tuta survive.
Wow.
She was sent a letter by the government of German and they were like, girl, we have been watching you and you're making some good money and you're not paying taxes well.
Send us the gift.
Send us the gifts, send us how much. So alipewa letter actually, I think we're going to put up the video from Monday to Sunday, anaeka na earn how much. Monday anasema leo nimepata 10 million, anaeka.
Yeah, per day.
Yeah, because kuna night Nyako ali earn almost 4M.
Yeah, she really earns a lot. She really earns like akona very support system kwa TikTok yake mpaka government ika notice.
Yeah, so I know. Now that's influencing.
Well, she gets a lot basi.
That's influencing.
Definition of influence.
Anyway, nimepewa mpaka 30th November to declare TikTok gifts to the government.
How much gift do I get? Wamenipatia mpaka 30th November to declare TikTok gifts. Ndio hiyo. Bisum 30th November 2023. Nimepewa ultimatum to declare TikTok gifts to the government. Alafu barua ingine ni kuandika how much do I earn on TikTok every day from Monday to Sunday. Ndio hiyo. Lazima niandike how much do I earn on TikTok every day. Hii barua ni ya government. Yes, and send it back.
Yeah, so another thing to do with the internet, now we are going to put this video. Are YouTubers overdoing? Watch Georgina Njenga doing this, alafu utatuambia vile unafikiria.
Kwa nani anaweza kuwa ameziweka hapo?
Ai, hapana. Mimi sijawahi fanya kitu kama hii na hata tena Mama Nyako, please, siwezi kufanya kitu kama hii.
Ah, wewe paku niondoke.
Walai siwezi.
Kwani hizi ni nini?
Mimi hata mimi nashangaa pesa zinaweza patikanaje kwa nguo zangu.
Chukua tu hizo, chukua hizi pesa tu zitumie kama fare uende kwenyu.
Nipate kitu hata mimi sielewi na sijui. Sasa naenda wapi?
Si kwenyu.
Mimi pesa sielewi, sielewi kabisa. Sielewi, sielewi vile pesa inaweza patikana kwa nguo zangu.
Uelewi nini?
Kitu yenye mimi sijui.
Kwani nani alichukua hapo akaweka hapo?
Zimetolewa hapo kwa nini kwa nguo zako? Sasa si umeona pia wewe umeona.
Niambie ni mtu aina gani hata mtu ana trust na mtoto wake.
Hata sikuwa nadhania anaweza kuwa hivyo.
So as you can see kwa hiyo video, Georgina was like pranking the nanny ati ameiba pesa, so like ameficha kwa kabati, then wana act inakaa ni kama ameiba do, alafu akaipata kwa manguo zake.
Imagine tumekaa naye for one and
So the dem ako like, imagine hata sijui pesa imeingiaje hapo, sijui venye imefika aje hapo. And they're like, utaenda kwenu, unakujaje na unanichungia mtoto hapa, unakujaje kuiba mapesa? Ati hii pesa yenye umeiba uende nayo kwenu. So mpaka mi niko like, tujakataa you're creating content, tujakataa it's for the YouTube pranks, but some pranks they're like, hiyo ni she has gone too far.
Yeah, that's a lot.
Honestly, she has gone too far. Unaweza pata this chile, she's just innocently over there, alafu all of a sudden unamkuja na the YouTube shenanigans, na maybe hata juu what are those.
Yeah.
So she's maybe at the back of her mind ako like, what's happening, nini nimefanya hapa wrong? So I still feel like that prank, it was not what it was like, hata ikuwa valid, and I don't really think that ingefaa kufika that far, enye mpaka unaita mtu mwenyewe unajua that term mwizi, na ni ujaiba hata kama ni prank.
It was too much.
No.
It's a lot. My only worry ni huyo dem ataanza kuomba pesa na watu ushago. Juu sahii akitrend vile ana trend hivi.
Man, watu washaona hadi sura yake, hata wangeficha sura.
Christmas ataanza, but I hope Georgina before post alikuwa zile za ilikuwa prank hii video, juu unajuanga nafanya kazi ya YouTube, are you okay if I post? Kama alimuuliza, me I'm okay with it.
Yeah.
Another video is that Kisii Got Talent. Watch this.
Ifike mchinga huko Nairobi anasema hakuna mahali kakisu kikosa mamigu utapata mandisi yo. Hakunanga cha breki ni kukuonyesha vumbi. County 045 sinda kusema. Ngoma before itoke mioto akafa. Masanse before afike sherehe tunapiga na maji tunakata.
Yes, nakwambia. Before apige kamnyweso, let me tell you.
Baba tata peke.
Before masanse wafike. Lakini hizo angles zake za
Ah, we ngoja, kwani beats zinatengenezwa na kichwa mbona kwa dundu?
That guy was so funny.
What?
I hope you have watu wa Kisii big.
What?
By the way, tunataka kuona iseme za watu wa Kisii, watu wa Nyamira and all that side.
Manze.
Mtusalimie jamani. Mtuambie kama mvua iko ama mnasemaje. By the way, talking about mvua, gava ilisema itafine watu 1 million. Sijui kama ni hiyo yenye wali predict El Nino, but they were said nyinyi mlifanya government, the government is never wrong. So watafainiwa 1 million. I don't know if that will also be gazetted, but all the best to them.
So it was basically just said.
Yeah, it was said bila research.
Juu alikuwa na predict El Nino.
But vitu za hiyo ni mambo ya Mungu.
Oh.
Huwezi nini nature. So I don't know what's wrong.
Yeah, it happens.
So another one is push up motivation. So this couple, they just watch the video.
Wait, what? Ati push up motivation hiyo ni gani?
Push up motivation. Ule alikuwa anafanya push up, mwah, alafu anamkiss.
Na huku.
Yeah, guys, as you've seen that video, I don't know if you guys have goals, kama mnaendanga gym pamoja, ama kama hamwezi afford gym, you guys are just at home and you're like, babe, acha nikae kwa meza, alafu uki push up, mwa, mchu.
What? Hey. Well,
Huh? Ukifika juu, my motivation, daily motivation.
my lips is your motivation.
So that's why it's a push up motivation. Hope you enjoy.
Wow.
Now, the last one is Ng'ombe ride. We are going to watch this video, then we'll be right back.
Hii uko umenionyesha.
Aya, Anifa, explain ya ng'ombe.
We.
Captions zinaweza.
Nakwambia
Mimi nakwambia mnafaa mniandike ka editor. Mniandike ka editor mnipe hii kazi. Eh?
Those caption are lit anyway.
Ama nianze kufanya cartoon, zile za cartoon, alafu na by the way I'll start doing animations kwa gazeti alafu naeka captions. I think I'm that funny. Thanks, thanks Anifa. Thanks.
Nakwambia ng'ombe ride wa. Siku hizi nakwambia kutransport mzigo ni expensive.
Mafuta iko juu.
Yes, iko juu. Sasa kwa like niko na kanduthi kangu hapa. Ng'ombe jiseti tunaenda.
Lakini ng'ombe ilikuwa ina have fun.
Nakwambia ng'ombe ilikuwa relax mpaka inaangalia watu wako like mnaniona wazee, are you seeing me?
Mnaniona? This is the way life should. Ni kama kachiwawa kako kwa gari.
What? What?
Inapunga tu upepo.
That video is so funny. But anyway, I hope alifika safe. Sijata ng'ombe ilishukaje? Ama ilishuka kaibeba. Oh God.
Nduthi ili have to like lala but ingelalia mguu anyway.
What?
Hope alifika sana.
Kai na kupanda pia.
That's why I'm telling you kunafaa kuwe na animal rights. Unajua ufai kutransport ng'ombe hivyo. Like si tunacheka, it's only in Africa.
It is only in Africa.
Si tunacheka but animal rights wakaamka, hiyo ng'ombe inafaa iwekwe pahali iko safe, kwa gari kubwa, iko na headroom. Hata unajua kwa videography kuna headroom. Iko na headroom. Iko na landscape anyway. Tupe lifestyle mama.
Wana consider ni pembe. Anyway, away from ng'ombe ride. So today, yeah, oh gosh, yes.
Fix relationships.
As usual, we are going through that series because nowadays, naona relationship mingi ziko na a lot of scandals, a lot of issues.
Yeah.
So we are preventing that. Nataka peace, peace reign all over. So, rules for taking a healthy relationship break. Because basically some relationships zina need breaks. Inaweza fika point you have your own goals, you have your own things, and instead of breaking up, like mnajipea ka short period of time, you fulfill what you want to fulfill alone, and then you come back. Or whatever, whichever reason, I mean. So the first step is be honest. Kama ulisema I wanted to take a break because nataka kwenda Qatar for 2 years, naona nitengeneze pesa. You should be honest about it. Usiseme unaenda Qatar, alafu usikie umeenda German for another thing. Aya, the second thing we have, define what a break means to you. So before you take a break, first of all, eleza the meaning of break according to you. Isikuwe yeye ame interpret that me break up na imeisha, unaona. Maybe ulitaka, I just want like a short period of time for me to figure out this and then I come back. The third thing is set a time limit. Obviously kama tunaenda maybe shule, mkiendanga break, so unaambiwanga we have 10 minutes break, mwende break mrudi class.
Yeah.
Same thing applies kwa breaks za relationship. Ukisema I want a break of a period of 1 year, 6 months, 3 months, 2 months.
1 year Anifa break.
No, like I'm saying, kuna wengine they want a very long break.
Wait, that's scary.
It is, but kuna wengine like they have tough things they're going through and wanataka a lot of time.
Okay.
Kama hata mtu kama anaenda rehab, si anatakanga a long break, kitu kaa hiyo.
Yeah.
You also have to set a time limit ndo the other partner asifloat, asikuwa like, okay, I'll take a break but hajaniambia for how long. Are we going back together? Is this
And also in the break unajaribu mna communicate. Ni vile sasa mko ile unaweza piga kelele, be, be, be.
yeah.
Ni ile una learn space yake sasa.
Exactly.
Okay.
But still, kuna wengine they do give break and they still communicate, but see as much.
Yeah.
Now when you're in a break, consider someone else's break. Unaona, usimfuatilie sana na alikuitisha break na mkaongea vizuri, lakini wewe usikii mpaka unaweka CCTV kila mahali hadi kwa gari yake, like oh gosh. Anyway, set a clear boundaries and expectations. Venye tu nimesema, if you're going for that break, hautaki any form of communication for a certain period of time. So say you want a 4 months break and you're like, anataka the first 2 months tusiongea, tusicommunicate, tusi have anything, do your thing, I do my thing. So for the other 2 months yenye imebaki, we can start communicating and start afresh. Because I'm very sure breaks really do help sometimes. And before nifunge hapo, we have communicate openly. Venye tu nimesema, Speak the truth. Ongea openly. Usifiche the motive of why you're going for a break. Juu sometimes hata ukiwa class, when you're in ukikuwa kwa class for like 3 hours, 4 hours bila any break. So na feeling ni kama akili haifunction poa and you need a break.
Yeah.
Unaona? So you have to have that break. Hata usione wale wenye wamekaa 20 years in marriage, hawajakaa 20 years like fully. They don't count that. Wana counting pia hiyo break kama mko pamoja, hata kama hamko pamoja.
Yeah.
So they're like 20 years of marriage, but in reality walikuwa 19 years in marriage. One year ilikuwa break. Unaona? So basically you should respect someone else's decision. Akitaka break, mpatie. Juu anaweza enda akuwe a better person than venye alikuwa ukiwa na yeye at that time.
Yeah, na pia anaweza enda na aende kabisa. So it depends. But for me, I always say, even when you get into a relationship or a marriage, I am still Mercy. Like Mercy does not die and now I become you, and you do not die and you become me.
Then,
Like ni watu wawili wanajaribu. So and me I'm a person, yeah, I'm out, I'm out.
Yeah.
But there are times I just want to be like, na si ati nimekuchukia, ama I just want to be like reflective, nimetulia.
Yeah. Like you have to understand exactly.
Yeah, so just learn the balance of your partner and stuff. And even not even just relationship, even friendships.
True.
Because me, I treasure friendships. So even friendships, unajuanga, even my friends know.
Yeah.
Huyu vile leo amepost post videos huyu, wacha nimchokoze, ni video call nini.
Ako.
Lakini nikishatoka hiyo zone, hata call nitakwambia, sisikii kuongea.
Oh, so you pia wewe unatakanga break sometimes.
Sisikii kuongea. My friends know, yes, it is very important.
Break is very important. Yeah.
Yeah, break is very important, and we do not have any other break. We are finishing the show, which is not a sad thing. We hope you have enjoyed the show so far, so good.
Yeah.
So it's time to big up, and today we have had Benjamin hapo kwa camera, and we've also had Roba mwenye amekuwa akitusaidia na timing na flow managing. And let me just big up, alafu I give it to you.
Okay.
And also you're going to give us the song that inamalizia.
Okay.
I know it's one of your favorites, so I'm giving you the pleasures. Yeah, so I want to shout out to, oh, there's a friend of mine, my cousins actually.
Okay.
She's called Nyambu and Jaidan, and they have an aunt who loves the show. And I think it's a beautiful thing because the last time niliongea na yeye alikuwa zile za mbona Udaku Konna leo imechelewa, mbona uda, and I was like, hey, you guys follow up, and that was so sweet.
Haitakuja time.
So nimesahau jina yake, akona jina ngumu, but I know she will know herself. Big up on yourself, and to all my friends, of course, Big Kahuna the Millionaire. Shout out to you and to my everyone watching the show. Asanteni sana. Anifa, tume salamu.
So on my side, I big up my family. Kawaida hii nayo mmesikia sana. You already know the name, so I don't need to mention. Si ndio?
Yeah.
So I big up my family, my mom and my sister, and kila mtu mwenye anapenda kuwatch the show, the Redeemer family, watu wa kanisa yetu, they really wanaitishanga link kila time nikiweka tu like ikitoka tu hivi kwa YouTube wako like, iko wapi the link, I want to see.
Aw.
So I love you so much. Thank you for the support. Watu wa Naivasha, wa Utawala, watu wa kutuma SMS, hashtag Udaku Konna should be the ringtone that rings on your head every time ukiona issue. Hashtag Udaku Konna and you send whatever you have to send.
Udaku Kona.
So today's song tumedecide leo ni techno vibe. Techno mode, techno vibe from the beginning to the end. So ngoma yetu ya leo inaitwa Wake Me Up with Avicii. So wake me up.
Inaitangwa Avisil ama ni Avis?
Yeah, Avicii. Nasemanga Avicii.
Ah, nice. Okay.
Yeah, so I really love that guy and I hope mta vibe na hiyo ngoma, and thank you so much for watching. We love you so much. From us to you. Mwah.
Mwah.